Na ni neema kubwa sana kushirikishwa na Neema Gospel bila shaka.
Yeah.
Neema Gospel walikuwa approach for the first time kwamba wanataka kufanya project na John Kavishe. How was it?
Mimi ilikuwa ni exciting kwenye career yangu ya muziki. Mimi nimeanza kuimba kwaya. Kwa hiyo niliona tu ni eneo ambalo linafit na linakaa. Kwa hiyo ilikuwa ni exciting, lakini namshukuru Mungu, wimbo tuliofanya pamoja na namna ambavyo umepokelewa umekuwa ni wimbo wa baraka sana. Yeah.
Okay. Yeah.
Kavishe, tumeona sasa hivi namna ambavyo unatokea kwenye nyimbo ambazo unashirikishwa. Nini hasa siri? Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna nyimbo tatu ziko on trend na ni nyimbo zote umeshirikishwa. Kuna siri gani hasa?
Nadhani tu ni majira na nyakati, na unajua wakati mtu anakushirikisha ni kwa sababu amepanga, ameona unaweza ukafanya, lakini kikubwa ni majira na nyakati ambazo Mungu amechagua. Amechagua kwamba nitokee na nihudumie watu kupitia hizo collaboration ambazo nimezipata. Yeah.
Yeah, tumeona nyimbo kama Baba ni Maombi Yangu ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Tunafahamu pia Zoravo alishapataga mwaliko kwa Dr. Sara nchini Kenya sababu ya huo wimbo.
Yeah.
Hii ilikuwaje haikwenda kwa John Kavishe ikaenda kwa Zoravo mwaliko?
Hakupata mwaliko, huwa hatupati mwaliko kwa sababu ya wimbo.
Aha.
Tunapata mwaliko kwa sababu ya kile watu wanataka kupokea kutokea kwa mtumishi fulani.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea aliyealikwa na anatakiwa kufanya aina fulani ya wimbo wanaopenda watu, tafasiri sio wimbo. Tafasiri ni kile ambacho amekifanya ndani ya wimbo. Kwa hiyo rafiki yangu alikuwa amealikwa Kenya, kwa Sara naye akamcheki, huwa ana service zile za kila mwezi kama sio kila wiki, Tuesday ya worship.
Yeah. Yeah.
Kwa akamwalika. Ni wimbo ambao Sara anaupenda na alicomment moja kwa moja pale kama tuliona. Ule wimbo umekuwa baraka sio kwa Sara tu na kwa watu wengi, hata kwangu pia mimi ni baraka. Kwa hiyo ni sio Zoravo, ni John, vyovyote ilivyo ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Yeah. Let's talk about your ministry ambayo unakuwa sasa unaifanya kila mwisho wa mwezi.
Yeah.
Tunafahamu ilianza eneo dogo, sasa tunashukuru sana, tunaona Mungu amezidi kuinua hii service yako.
Yeah.
Ilikuwa ni ndoto yako kuja kufanya hivyo ama ni Mungu alikuguide kufanya hivyo?
Unajua tuna nyakati ambazo Mungu ameamua kuwahudumia watu wake na ameamua kutumia vijana. Yalikuwa ni maono ya muda mrefu. Nilianza kwenye chumba kama ibada za maombi ya kawaida, baadaye nikahamia eneo kubwa kidogo, lakini mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza nikaanza kufanya secret room worship gathering, inakuwa more of music.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunakutana tunamwabudu Mungu, lakini tunapata muda wa kuomba na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo alikuwa ni maono ambayo Mungu alikuwa ameweka kama sehemu ya uamsho ambao ameuruhusu kwa hizi nyakati na kwa namna ambavyo anatumika na vijana. Yeah.
Okay.
Moja kati ya sehemu ambazo watu wanavutiwa sasa na uimbaji wa nyimbo za Injili ni Nigeria. Ndio maana unaona hata leo watu wamejitokeza wengi, pia ni kwa sababu ya Mercy Chinwo kuwepo mahali hapa.
Yeah.
Unahisi ni nini sasa ambacho waimbaji wa Tanzania wanacho cha kujifunza kutoka kwa Nigeria?
Mimi ni mmoja ya watu ambao wamehusika kwenye maandalizi. Naamini watu wamekuja kwa sababu ya Mungu. Na Mercy Chinwo ni mwimbaji mkubwa, na Nigeria ni sehemu ambapo ukifuatilia uamsho Afrika, Nigeria ni sehemu ambapo uamsho ulianzia. Kwa watumishi wote wakubwa kina Bonnke, ukisikiliza historia zao wali impact sana eneo la Nigeria. Maana yake kwanza, Nigeria inaweza ikawa inaongoza kuwa na makanisa mengi.
Sure thing.
Maana yake uamsho, mahali penye uamsho vitu huwa vinaonekana. Kwa hiyo sisi tunachojifunza sasa ni kwamba ni kukubali wakati ambao Mungu ametupa, na huu ni wakati wa uamsho katika nchi ya Tanzania. The fact kwamba Mercy Chinwo yuko Tanzania ni ishara kwamba kuna uamsho Tanzania. Lakini ukiangalia event ya leo ina artist vijana wengi, utamkuta Zoravo, utamkuta BELLA, utakuta vijana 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 wengi, na ni watu ambao Mungu anawatumia sana katika hizi nyakati. Na utagundua pia kati ya watu ambao katika watu waliohudhuria katika hii ibada, moja ya watu ambao wametamani kuja kuwaona ni hao watumishi vijana wa Tanzania. Kwa hiyo ni wakati ambao Mungu ameiamini nchi ya Tanzania kama ilivyokuwa Nigeria na ilivyo Nigeria, Mungu anakwenda kuinua Tanzania.
Nyinyi kama waimbaji vijana sasa ambao mmekuwa mkionekana mara hizi, mnafanya nini kusustain kuwepo hapo?
Kikubwa ni cha kwanza ni unyenyekevu na kuendelea kumsikiliza Mungu, lakini jambo lingine la muhimu na kubwa ni umoja.
Kama tukiendelea kuongelea swala la Nigeria, unaweza ukaona namna wale watu ambavyo wanasimama pamoja na bila kuwa na mipaka kati ya wachungaji na watumishi vijana waimbaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama umeliona sasa lina reflect. Ukiangalia ibada za Secret Room utakuta naweza mimi nikahudumu nusu saa, wengine wakahudumu muda wote uliobaki.
Sure thing. Yeah.
Ukiangalia ibada za rafiki yangu Zoravo zinaitwa Power Day, unaweza ukakuta bunch of people tuna collaborate na unagundua sasa sio swala la concept tena, sasa hizi ni swala la tunamfanyia nini Mungu.
Power day, yeah.
Kwa hiyo nadhani sustainability ya kwetu ni kwenye unyenyekevu, kuendelea kupendana na kushikamana ambapo Mungu ameruhusu kushikamana. Yeah.
Okay, mtumishi wa Mungu John Kavishe, mimi nilikuwa natamani kufahamu tayari Mercy Chinwo ashafika Tanzania na tunatamani kuona kolabo mbalimbali zikitokea.
Ndio.
Kwako wewe kwenye hili umejipangeje? Kabla hajaondoka tutegemee chochote au akishaondoka inaweza ikawa tukapata mahusiano mazuri na kolabo hii tukaipata?
Yeah, of course. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa mfadhili wa programu ya kwaya ya VVC. Kwanza ni mtu wa uthubutu sana. Kama tunafuatilia ni event ya pili ya kuleta watu. Ya kwanza aliwaleta Joyous. This time around amemleta Mercy Chinwo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo collab ya kwanza tunaitegemea ni Mercy Chinwo na kwaya ya VVC. Lakini kupitia hiyo opportunity we will get a chance, I believe, ya kucommunicate kwa sababu ya management zetu na namna ambavyo tunaweza tukaorganize. Mungu akiruhusu tunaweza tukafanya jambo, kama sio mimi ikatokea kuna mmoja kati yetu amefanya jambo na Mercy Chinwo.
Okay, swali jingine nilitamani kujua kwamba tayari Mercy Chinwo kafika Tanzania, ni msanii gani mwingine anaimba nyimbo za gospel uliwishi hata siku moja iweze kualikwa kuja Tanzania, kwa sababu tayari ashafungua njia, kwa hiyo Tanzania itajulikana, tayari waimbaji wakubwa watajulikana na vijana tunaona wengi wakifanya vizuri.
Yeah.
Ni msanii gani unatamani aje mwingine Tanzania?
Exclusive, tutarudi hapa mwezi wa 6 kwa sababu ya event ya kwangu, na namwamini Mungu. Nadhani wiki ijayo nitatoa tangazo la mtu ambaye tutashirikiana naye kwenye ibada.
Okay.
Lakini kikubwa tunacho, kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tunataka kulazimisha na kuruhusu mziki wetu kama wengine ulivyo penetrate kuja Tanzania, na sisi mziki wetu basi upenetrate, kwa sababu Mungu sasa amewabariki, ametubariki sana Watanzania. Tuna mziki mzuri, tuna watumishi vijana wanaofanya vizuri. Na sasa tunafanya concert za namna hii ambazo watu hawaogopi kuwekeza tena. Basi kile ambacho tunawekeza kwenye ufalme wa Mungu kitembee kiende na maeneo mengine. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana kwenye huu mwaka. Yeah.
Yeah, last question. Kuna ibada fulani iliandaliwa na mtumishi fulani kama wiki iliyopita hivi, lakini comments zilikuwa ni nyingi sana kuhusu wakina dada labda walivyokuwa kwenye concert na nini. Wewe kwa kweli labda ukiandaa concert kama hiyo then ukakuta mavazi labda hayajakupendeza, huwa inakuwaje?
Ni ngumu sana mavazi yasinipendeze personally. Kwa sababu tu labda inawezekana nikawa sija concentrate kwenye hicho, kwenye swala la ibada, lakini haibadilishi kwamba kuna misingi ya utumishi, kuna namna ya kuenenda kama watumishi. Kwa sababu